Yeye ni mfalme wa utukufu. Haleluya, haleluya. Tunakuadhimisha Mfalme, tunakuadhimisha Bwana, tunakutukuza. Umestahili heshima, umestahili heshima Yesu. Hakuna kama wewe. Pokea heshima, pokea sifa. Wewe ni mfalme mkuu.
Wewe ni mfalme wa
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, siku zinaenda kasi. Sijui kama wewe unaona kama siku zinaenda kasi kama mimi ninavyoona. Siamini kama leo ni Alhamisi. Tunamshukuru Mungu sana aliyetupa neema hii ya wiki hii. Toka ile siku ya kwanza kabisa tulipojifunza kulinda nini jamani? Tulijifunza kulinda nini? Na jioni tukajifunza kuhusu nini? Ikafika jana asubuhi tukajifunza kuhusu nini? Kutunza uwepo wa nani jamani? Na jioni tena. Kwa kweli tunajisikia vizuri. Mungu ameamua kutunawirisha. Mungu ameamua kutujaza vitu vya kiroho. Jamani, na mgeni wetu yupo, na maneno mengi sana. Yuko salama, ana afya njema. Lakini pia yuko tayari kutumiwa na Bwana asubuhi hii ya leo. Na mimi kwa sasa ni heshima yangu nikusimamishe tu yeye anapopiga hatua kuja hapa. Tumpigie Bwana Yesu yale makofi makubwa sana. Haleluya! Yes Lord. Rakarambo shakara. Asante Roho Mtakatifu. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Mtaka Bwana na nguvu. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Mimi nimenyanyua tu mkono mmoja kwa sababu nimeshika maiki. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Asante sana, naomba tuketi. Asante, naomba tuketi. Makamu mkuu pamoja na staff yote, asante sana kwa kuwa wema kwangu siku zote. Namshukuru Mungu pia mko mna afya njema. Jana nilikuwa naongea na katibu mkuu, anawasalimu sana. Na makamu askofu mkuu alitamani sana aje, lakini ikampendeza Mungu awe Dodoma. Kwa hiyo hata yeye anawatamani sana. Kwa hiyo mnapendwa. Asante sana. Naomba nitaimba wimbo mfupi. Nyimbo nyingi nazoimba hapa ni za kwangu. Nazipata wakati nimekaa, nimetulia. Yule mpiga keyboard aje anionyeshe. Mara nyingi wakati nimekaa na mtafakari Mungu, ndio ambapo baadhi ya nyimbo kama hizi zinanifuata.
Sinaga malaumu mbele za Mungu. Kila nikisoma Biblia namuona Mungu ni mwaminifu sana. Wema wako Bwana maishani mwangu ni wa ajabu, uaminifu wako wadumu milele. Ni maneno marahisi. Wema wako Bwana maishani mwangu ni wa ajabu, uaminifu wako wadumu milele. Wema wako Bwana maishani mwangu ni wa ajabu, uaminifu wako wadumu milele. Hebu rudia hayo maneno. Wema wako Bwana maishani mwangu ni wa ajabu, uaminifu wako wadumu milele. Tena wema wako Bwana maishani mwangu ni wa ajabu, uaminifu wako wadumu milele. Yale uliyosema umetenda, yale uliyoahidi umetimiza, yale uliyosema umetenda, yale uliyoahidi umetimiza, yale uliyosema umetenda, yale uliyoahidi umetimiza. Uaminifu wako ni mkuu sana, uaminifu wako ni mkuu, uaminifu wako ni mkuu. Tena uaminifu wako ni mkuu sana. Tena uaminifu wako ni mkuu sana. Yale uliyosema umetenda, yale uliyoahidi umetimiza, yale uliyosema umetenda. Umeahidi, yale uliyoahidi umetimiza. Uaminifu wako ni mkuu, uaminifu wako, uaminifu yale umetenda, yale uliyoahidi umetimiza. Uaminifu. Moyo wangu hauna manung'uniko kwako Yesu, kwako Yesu. Tena moyo wangu hauna manung'uniko kwako Yesu. Nimeona nguvu zako maishani mwangu, nimeona wema wako maishani mwangu, nimeona upendo lako maishani mwangu Yesu. Hivyo moyo wangu hauna manung'uniko kwako Yesu. Imba moyo, imba moyo, moyo wangu hauna manung'uniko kwako Yesu. Sina manung'uniko tena, moyo wangu hauna manung'uniko kwako Yesu. Kwako Yesu, kwako Yesu we, moyo wangu hauna manung'uniko kwako Yesu. Nimeona nguvu zako, nimeona nguvu zako maishani mwangu, nimeona pendo lako, nimeona pendo lako maishani mwangu, nimeona Roho, nimeona Roho wako maishani mwangu. Hivyo moyo wangu, moyo wangu hauna manung'uniko kwako Yesu. Moyo wangu hauna manung'uniko kwako Yesu. Umejibu maombi yangu niliyoomba, umekutana na mahitaji yangu Bwana. Oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu kutegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lako, nimeoshwa kabisa. Yesu, Yesu, Yesu na mwamini, nimeoshwa Watu wa Mungu, heshima ya fundisho ni pale fundisho linapofanyiwa kazi. Moja ya kitu kilichomfanya Samuel kuwa nabii mkubwa katika Israeli, hakuliacha neno la Mungu lianguke chini. Katika maisha yangu, kila niliposoma Biblia, nilipojifunza kitu, sikukiacha kile kitu, nilikifuatilia. Na naelewa kitu nazungumza, nilikifuatilia. Kwa hiyo heshima ya fundisho ni pale fundisho linapofanyiwa kazi. Katika tafakari yangu ya asubuhi nilikuwa kwenye kitabu cha Mwanzo 25. Hii ni tafakari yangu, alafu nitalileta neno. Alafu nimegundua tafakari yangu ya asubuhi inaendana na somo la leo. Sura ya 25 mstari wa 21 unasemaje? Kitabu cha Mwanzo. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia. Na Rebeka mkewe akachukua mimba baada ya miaka 20 ya ndoa.
Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, yani Rebeka, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Mstari wa 23, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana. Sawa sawa, ndiyo, na mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa pointi yangu hapa ni pale nilipomuona mzee Isaka amekaa kwenye ndoa miaka mingapi? 20. Kwa sababu hawa watoto wanazaliwa Isaka akiwa na miaka 60. Na siku ile ambapo Isaka analetewa mke alikuwa na miaka 40. Kwa hiyo wamekaa miaka 20 bila mtoto. Alafu nikawa nasoma kwa Ishmaeli, nikakuta Ishmaeli yeye alivyooa tu akazaa watoto 12. Unajua najaribu kusoma Biblia ili tafakari tu, alafu nitaleta neno. Nikaona maisha kwa Ishmaeli yamekuwa mepesi tu. Ameoa na watoto 12. Lakini mtoto mwenye ahadi anaoa anakaa miaka 20 bila mtoto. Mara nyingi Mungu akiwa na kitu na wewe, sio mara zote maisha yetu yanakuwa mteremko. Na wakati mambo unaona ni magumu, usilaumu. Nataka kukufundisha kujua kupiga magoti, kuangalia chanzo cha kile unachokihitaji. Mara nyingi watu ni wepesi wakiwa na matatizo kwenda kueleza matatizo yao kwa watu, na watatumia masaa 3 wakiongea na watu. Na mimi huwa nawauliza, hayo masaa 3 kwa nini usijifungie ndani ukapiga magoti kwa Mungu? Unaenda kumfuata mtu ambaye wakati hana msaada. Wakati mwingine unajua kuna watu huwa wananifuata mimi, wananieleza shida iko juu ya uwezo wangu. Hata kama ninataka kuwasaidia sina uwezo wa kuwasaidia, lakini ninajua kuna mahali ukienda hautakosa msaada. Kwa hiyo ninamuona huyu mzee akamuomba Mungu kwa ajili ya mke wake, akaingia gharama ya kuomba. Sio Rebeka aliomba, ila mzee Isaka akamuomba Mungu. Alafu nikaona pia Rebeka watoto wakamsumbua tumboni. Yaani kama wewe wakwako walikuwa wanacheza, hawa walikuwa wanapigana huko, piga sarakasi huko vibaya mno, mpaka ule mama akataka kufa. Ikabidi arudi kwa Bwana kuuliza. Alafu nikapenda naye Bwana akamwambia. Yaani Mungu tuliye naye anaongea. Mnaelewa kitu nazungumza? Mungu tuliye naye anaongea. Kama utakuwa mkweli, sasa naanza kufundisha sasa. Kama utakuwa mkweli, kuna vitu Mungu alikuonyesha kuhusu maisha yako. Mungu hawezi kukufikisha mpaka ukaokoka ukawa mtumishi na hajakuonyesha unakoenda. Ayubu anasema Bwana huzungumza na sisi kwa namna nyingi. Katika ndoto anazungumza mara moja, akiona hatuelewi mara mbili. Kwanza anasema anazungumza mara ya kwanza, anazungumza mara ya pili. Akiona hatuelewi anatujia kwenye ndoto. Maana akili za mtu zinakimbia kimbia, hata haelewi kama Mungu anazungumza. Kwa hiyo Mungu anaamua kumvizia sasa, wakati amelala hana mahangaiko, ametulia, maana ndio muda pekee. Sasa kichwa kimetulia. Anakuja wakati umelala, anaanza kukuonyesha vitu kuhusu maisha yako. Na mara nyingi mnaona hivyo vitu kama ni ndoto tu, sio ndoto. Mungu anaongea na nyie. Mko hapa, Mungu amezungumza nyie juu ya ukubwa wa huduma zenu. Wengi mmeonyeshwa mkiwa mnafanya miujiza, mkitenda, Mungu akiwatumia vinywa vyenu vikifanya, vikinena maneno makuu, lakini mpaka leo havijatokea kwa sababu hamkuwa serious. Nani anasikia kitu nazungumza? Kwa sababu hamjawa serious.
Nikikumbuka ndoto Mungu alizonipa huwa zinanifanya kuona kuna mahali Mungu anataka nifike. Na huwa inanipa uhakika kwamba kuna mahali ninaenda. Na ndio sababu nikawaambia hapa, nilikuwa nasema hakuna mtu wa kunizuia kwenda. Naona ananielewa kitu nazungumza. Kwa sababu Mungu akisema, mtu mkubwa wa kuzuia unakokwenda ni wewe mwenyewe. Ukiamua kuishi kawaida hauendi. Lakini ukiamua kuishi katika viwango vyako unaenda. Kama kuna mtu amenisikia niambie amen. Kabisa. Nilikuwa na angalia mzee mmoja yuko kule Kenya kwenye mji wa Mombasa, anaitwa Lai, ni wa kanisa ni la Redeemed. Mombasa ni mji wa Kiislamu, niambie amen. Maana yake mji wa Kiislamu kupata watu ni kazi. Nani amenisikia kitu nimezungumza? Sio tu kwamba ni kazi. Sasa yeye kanisa lake amelipeleka nje ya mji. Kalipeleka wapi? Nje ya mji. Si hapa naongea na wachungaji. Kalipeleka wapi? Nje ya mji. Na watu wanatoka mjini wanamfuata wapi? Maelfu kwa maelfu, zaidi ya watu 10,000 wanamfuata kule. Wanaenda kusikiliza neno. Wanaacha, wanatoka mjini wanaenda huko mashambani. Mtu mmoja akasema, unajua kanisa langu liko mwisho wa nyumba za watu. Huko kunakofuata hakuna watu, ni pori. Watu wataweza kutoka mjini wakakufuata huko porini. Mnamkumbuka Yohana Mbatizaji? Alikaa mjini porini. Alikaa porini. Na Yesu wakati anaongea na watu anawauliza, mlitoka huku mjini mkaenda kule porini kufuata nini? Akaambia ni kufuata nyumba nzuri. Hizo nyumba nzuri si ziko hapa mjini, mmeziacha. Mapambo. Mapambo si yako hapo kwa kina Herode kwenye majumba ya kifalme. Anawauliza, mlitoka huku kwenda kule kufuata nini? Wakawa wanashangaa. Akawaambia, mlimfuata nabii? Akaambia ndiyo, ni nabii ndiye aliyowapeleka kule. Na watu watoza ushuru, Mafarisayo, waandishi, watu wa kawaida walienda kule Yordan kubatizwa. Alikokuwa ule jamaa anakula asali na nzige, amevaa mangozi yake kule, na wanamfuata. Yesu akasema, palipo na mzoga tai hukusanyika. Kama mzoga haupo, tai hawezi kuja. Lakini mzoga ukiwepo, tai wanakusanyika. Usisahau, ukiwa na kile kitu cha Mungu, ukikitunza kile kitu cha Mungu, watu watakutafuta. Nani ananisikia kitu nazungumza? Watu watakutafuta. Moja ya kitu kinatukwamisha ni pale tunapoanza kuleta visingizio. Mbona TAG haisimami na mimi? TAG nasimama sana na wewe. Kutumia tu jina TAG hiyo ni brand. Kwa hiyo TAG nasimama na wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini askofu mkuu atakuwa anazunguka huko, atawaambia namna alivyoanza. Nilisikia ushuhuda wake mmoja, machozi akanitoka. Wakati anaenda kusoma East, sijui alikuwa na vinini vyake akauza, akapata hela za Tanzania. Amefika Namanga pale, amechange hela alionayo haimtoshi hata kufika Nairobi. Lakini kuna mzee alimsaidia, ndio akamlipia nauli huko barabarani, akamsaidia, sijui alimuuliza maswali gani, na akamsaidia kujaza pale, kwa sababu kwa hiyo akamlipia, akafika East. Kwa hiyo anafika East hana hela. Ule ushuhuda ulinitoa machozi. Andiki hela ile haitoshi hata nauli. Nimekwambia kutoka Namanga kuja Nairobi. Kaingia pale East. Siku ya kwanza ana nauli, anauliza ada itakuja. Siku ya kwanza amejifungia ni kufunga na kuomba. Ndiyo, hana chochote. Siku ya pili kufunga na kuomba. Mimi nimesoma East, mimi ninapafahamu East. East wako strict na hela. Hawana mchezo.
Sijui siku ya tatu anasema akapigiwa simu, wakamuita pale, wakamwambia kuna mtu mrefu kama wewe amekuja hapa, amelipa ada yako yote ya mwaka huu. Hana ndugu Kenya, hana huyo mtu mrefu, ada ikalipwa. Alafu mwaka uliofuata Mungu akafanya muujiza, kanisa moja likabaki tupu, likawa linahitaji mchungaji wa kulichunga, akapewa yeye alichunge. Kwa hiyo akalichunga mpaka anamaliza, ndio mchungaji wa kuja kwenye kulichunga lile kanisa. Unaweza kuona namna Mungu amefanya. Kwa hiyo hela zote za ada zikatoka kwenye lile kanisa. Na naelewa kitu nazungumza. Njia za Mungu ni kubwa mno. Sasa unapoanza kufika mahali unaitazama TAG ndio ifanye kitu, unamkosea Mungu na unamnyima Mungu, unamfungia Mungu milango ya kukusaidia. Amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa tumaini lake, wakati moyoni mwake amemsahau Bwana. Lakini amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana. Mtumaini Bwana katika huduma yako, katika uchungaji wako. Ndio sababu nimeimba wimbo, moyo wangu hauna manunguniko, sina lawama na mtu mimi. Sifiki mahali nikanyoshia mkono huja hajanisaidia, kwa sababu msaada wangu hautoki kwa watu, msaada wangu utatoka kwa Bwana, katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Tumaini Bwana. Na kwa sababu hiyo ninakufundisha kuomba. Niko mahali hapa kukufundisha kuomba. Yeyote, mimi nina msemo, ninasema yeyote atakayepiga magoti mbele za Mungu atasimama mbele za wanadamu, na yeyote atakayesimama mbele za Mungu atapiga magoti mbele za watu. Sasa chagua, unataka kupiga magoti mbele za Mungu au mbele za nani? Maana yake usipomwomba Mungu utawaomba wanadamu. Na mimi nimechagua kutokuwaomba watu, nimechagua kumuomba Mungu, nimechagua kutokwenda kupigia watu magoti. Na sio leo, hata watu wanaonijua wakisikia hii kauli yangu wanajua. Mara nyingi hapa nahubiri maisha yangu. Nilichagua kutokwenda kunyenyekea watu, lakini nimechagua kunyenyekea mbele za Mungu. Na uelewe mimi nimelala mtaroni, uelewe mimi nimekimbia shule, elewa mimi nimepata 0 darasani, mimi nimefeli shule form 1, form 2, form 3. Form 3 mwezi wa 6 nilikuwa na wastani wa 27 masomo yote. Maana yake katika watoto ambao ungesimama kama mwalimu useme huyu mtoto atafika mbali, ungesema huyu haendi popote. Mimi maisha yangu, yani ungeniangalia mimi performance yangu darasani, ungesema huyu haendi popote. Mazingira yangu yalionyesha siendi popote. Ikiwa mtihani nafundisha course, nafundisha topic ndani ya mwezi, natolewa mtihani napata 7, huyu anaenda wapi? Ni bure. Kama wewe ni mzazi unajua huyu ni bure kabisa, haendi popote. Ikiwa mtihani wa kawaida wa mwaka mmoja tu unafuata 7, je, mtihani wa form 4 ambao maswali yanatungwa kuanzia form 1 mpaka form 4, huyu atapata ngapi? Na ndio sababu nikamwambia mimi nilijifunza kumtegemea Mungu. Na nilipookoka, kwa sababu niliona shida yangu, shetani alinihubiria sana, akaniambia umeokoka, mbona hata shule yako haijabadilika? Kwa sababu nimeokoka form 2 na shule haijabadilika. Nikamwambia shetani, hata kama shule yangu haitabadilika, sitamwacha Yesu. Nikamwambia Yesu, mimi sijaokoka ili unisaidie kwenye shule. Nimeokoka kwa sababu kila nikitazama sioni pengine pa kwenda. Na nitakuacha wewe, mimi nitaenda wapi? Yaani mimi sina pa kwenda. Mimi nikimpoteza Yesu sina pa kwenda, sijui wewe. Lakini na kwa sababu hiyo shetani alipokuwa anakuja namwambia sina pa kwenda isipokuwa kwa Yesu. Kwa hiyo siwezi kumwacha. Na kwa sababu hiyo nilijifunza kusoma Biblia, na kwa sababu hiyo nilijifunza kuomba. Na kuambia nilijifunza kuomba, nilijifunza kupiga magoti mimi mbele za Mungu. Nilijifunza kuomba usiku. Mimi niliomba mpaka shetani ananiogopa. Unaelewa kitu nazungumza? Unajua mimi nilikuwa naomba mpaka barabarani, sina muda wa kupoteza. Kwa sababu nahitaji kutoboa. Hali yangu ni mbaya, msaada wangu ni Mungu, hakuna mtu atanisaidia. Kwa hiyo niliomba. Mimi nilikuwa naomba.
Kuna siku nimeingiza mguu kwenye meza, mbao zilizogongewa msumari zinatembea, zinahama ili zinivunje mguu. Yaani kama hiyo mbao hapo ihame yenyewe na hiyo ihame yenyewe. Sijui kama mnanielewa. Nikiweka mkono hapa, hii mbao na hii ianze kutembea zenyewe, zinataka kuvunja huu mkono. Zitoke hapa na hapa, zije mpaka zibane mkono hapa. Unanielewa kitu nazungumza? Kwa sababu nimeamka usiku wa manane naomba. Uelewe shetani, kama kuna watu shetani anawaogopa ni watu wanaoomba. Na ndio sababu watu wengi hawawezi kuomba. Kwa sababu kama ukiomba usingebaki ulivyo. Lakini watu wengi wamepewa kulalamika. Na nataka niwaambie, mara kama kuna kitu Mungu anachukia ni malalamiko. Angalia Israeli, Mungu aliwaua wengi kwa sababu ya malalamiko. Wanakaa tu wanalalamika. Na mwanadamu ni kulalamika. Kwa sababu nikaimba wimbo, moyo wangu hauna manunguniko, hauna malalamiko. Sina malalamiko, sina mtu wa kumlaumu mimi. Nimejifunza kuomba. Nimelifundisha kanisa nilikuwa nachunga, nikawaambia ukiomba, ukipiga magoti mbele za Mungu, hiyo ni kauli yangu, utasimama mbele za watu. Ila ukikataa kupiga magoti mbele za Mungu, utapiga magoti mbele za wanadamu. Sasa chagua, unapiga kwa watu au unapiga kwa Mungu. Sasa wanapoangalia maisha yangu, wengine wananiambia, Pastor, tumeamini kweli, ukipiga magoti mbele za Mungu utasimama mbele za watu. Ninapiga magoti mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi, mimi nazungumza maombi. Biblia inasema hivi, Luka 18:1, akawaambia mfano. Luka 11, 18:1, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Haleluya. Huyu ni Yesu. Nikashangaa mhubiri mmoja tena anawaambia watu, mimi nitawaombea. Eti mimi nitawaombea. Utawaombea? Paulo mwenyewe anafika mahali anasema niombeeni mimi nipate kibali. Na Paulo kama kuna mtu alikuwa anaomba ni Paulo. Anasema mimi naomba kuliko ninyi, tena nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Soma nyaraka zake, anasema, na mimi nimesoma nyaraka za Paulo najiuliza kwani huyu mtu alikuwa na uwezo kiasi gani? Huku anawaombea, alikuwa na makanisa na anawataja mbele za Mungu. Alikuwa ni mtu wa bidii Paulo. Lakini anafika mahali anaona maombi yake tu hayatoshi, anasema niombeeni. Alafu mtu anayewaambia watu mimi nitawaombea, nikimwangalia anakunywa pombe, ila ni mhubiri wa TV, anasema msijali. Akasema acha ujinga. Yesu wakati anakaa na wanafunzi wake aliona tu maombi yake kwao hayatoshi, akafika mahali akasema kesheni, ombeni, msije mkaingia majaribuni. Yeye mwenyewe hawaambii mimi nawaombea, kwa hiyo kuleni bata. Anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Huyo ni Yesu. Nani ananisikia kitu nazungumza? Paulo anasema ombeni bila kukoma, katika Thesalonike 5:17, au ombeni bila kuacha. Anawaambiaje? Huna nafasi ya kuacha kuomba. Umeokoka. Siku ya kuacha kuomba ni siku umekufa. Nani ananisikia kitu nazungumza? Ndio sababu anasema ombeni bila kukoma. Sio ombeni mpaka mpate, ombeni bila kukoma. Hakusema omba mpaka upate. Thesalonike 5:17 wa pili. Thesalonike wa pili 5:17. Anasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kuacha, ombeni kwa kuendelea. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho Mkristo anapaswa awe nacho, sizungumzi mchungaji, Mkristo, ni kuomba, ni maombi. Luka 18:1 nimeshaisoma. Akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Akatoa tena mfano wa mtu alikuwa na rafiki yake. Kaya ni rafiki yangu, mimi nimejiwa na wageni usiku, naenda kwa Kaya, ni usiku wa manane. Kaya, Nimejiwa na marafiki zangu, tafadhali nipe mkate, maana nyumbani kwangu hakuna kitu. Kaya anasema nimeshalala na mke wangu bana, siusumbue. Alafu nagonga tena, Kaya ndugu yangu, nimejiwa na wageni. Alafu nitagonga tena, alafu nitagonga tena. Yesu akasema Kaya hatafungua kwa sababu ya urafiki, ila kwa sababu ninagonga pale, kwa sababu ninamnyima kulala, ataamka. Sio kwa sababu ya urafiki, ataamka kwa sababu ya kero yangu kwamba nagonga. Na baada ya kupata hiyo concept, kuna siku moja nilikuwa nasafiri asubuhi sana, nikapeleka betri ya gari langu likachajiwe, nikachelewa kwenda kulichukua. Kwa hiyo nikaenda kwenye mida saa 4 kwa ule jamaa kulichukua betri langu la gari. Nikagonga pale, kijana mmoja anapenda usingizi, nikagonga pale hivi, akanyamaza kimya. Sasa hapo kuna kituo cha bodaboda, wakaniambia huyo jamaa haamki huyo, tabia yake hawezi kuamka. Hapo nakwambia njoo asubuhi. Nikaambia nije asubuhi? Nikaambia mimi na safari ya asubuhi sana, kwa hiyo betri nalihitaji leo sasa. Akaniambia basi huyo afungue. Nikaambia leo atafungua. Nikakumbuka huu mstari, hatafungua kwa sababu anataka, ila kwa sababu sintaacha kugonga, na kwa sababu hiyo hatalala, na kwa sababu hiyo atafungua. Kwa hiyo nikaanza kugonga, oya betri langu. Akanyamaza kimya, nikagonga. Alafu na mimi najua saikolojia, nikamwambia najua unanisikia. Najua unajikausha, na mimi nakwambia nitagonga hapo mpaka asubuhi. Sasa uamue, nigonge au ufungue. Nikagonga, acha kunisumbua. Nikamwambia toa betri, sitakusumbua. Nishalala, nikamwambia na mimi nalihitaji. Kwa hiyo niligonga, ikabidi amke, ananung'unika, akanipa betri langu. Mgongeni Mungu. Kama amelala muamsheni. Biblia inasema msimwache akae kimya. Nimewaweka kuwa walimu, msimwache akae kimya mpaka afanye. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza kunyamaza kimya, mgongee. Mwambie yani Mungu mimi nakusumbua mpaka ushindwe kusimamia mambo mengine huko ya watu, kwa sababu utasikia kelele zangu peke yangu. Kwa hiyo Mungu atafika mahali. Na Yesu akasema ikiwa Mungu ni mwaminifu hata wasaidia nyinyi. Nani ananisikia kitu nazungumza? Nakwambia omba. Haleluya. Maombi huzaa matokeo. Unataka kuwa mtu wa matokeo, maombi. Nawaambie, kuna wakati wa kuomba unaombea jumbe zako. Kuna wakati wa kuomba unaombea kinywa chako. Kuna wakati wa kuombea unaombea ufahamu wako. Kuna wakati wa kuomba unaombea moyo wako, kwamba moyo wako uwe na akili, kinywa chako. Kuna wakati unaombea jumbe zako. Bwana, nikisimama mahali watu waelewe. Nani anasikia kitu nazungumza? Ngoja niwaambie kitu. Ujumbe wa uzito, uzito wa ujumbe hautokani na sauti unayotoa, inatokana na nguvu ya Mungu nyuma ya ujumbe wako. Nani amenisikia kitu nazungumza? Nikawa nahubiri barabarani, mimi nahubiri barabarani, nikawa nahubiri barabarani, naongea tu taratibu. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, kila ukija hapa jumbe zako unaongea kawaida, lakini jumbe zako ni yani kuna nguvu fulani iko katika jumbe zako. Huyo ni mtu ananiambia barabarani, unaongea kawaida, lakini hizi jumbe zako. Na kwa sababu hiyo mimi nimesalisha wanaume waliopendeza sala za toba sokoni. Unanielewa kitu nazungumza? Yaani na mimi nasimama sokoni namsema Yesu, watu wanaokoka hapo hapo. Mtu anakuja anapiga magoti kwa sababu ya injili nahubiri mimi. Nikafuatwa na mtu mwingine akasema ni kama ujumbe wako una mamlaka fulani, yaani ni kama kuna mamlaka fulani. Ngoja niwaambie, sio sauti, sio sauti. Mamlaka ya injili inapatikana kwenye maombi. Unasimama mimi ninaingia barabarani, nishasimama barabarani, pikipiki zote zikazimwa, watu walikuwa wamebeba mizigo wakasimama wakanisikiliza.
Mpaka nimalize injili yangu ndo akaondoka. Unanielewa kitu nazungumza? Yaani maana yake injili ina uwezo wa kumsimamisha mtu. Alikuwa anatembea anasimama. Yaani ni kama kuna sumaku inamwambia simama, usiende popote. Nasimama kwenye daladala, daladala inasimama mpaka namaliza kuhubiri injili. Watu wako kwenye daladala wanachungulia. Nani ananisikia kitu nazungumza? Ombea injili yako. Mwambie Bwana, weka uzito katika kinywa changu. Weka uzito katika ujumbe zangu. Nataka kusikia mtu akiniambia amen. Mnanielewa kitu nazungumza? Maombi. Ukitaka matokeo, maombi. Matokeo yanatengenezwa na maombi yanatengeneza matokeo. Nataka matokeo, usidharau maombi. Hakuna namna unaweza kusababisha matokeo bila maombi. Nakwambia tu, ukishaona huwezi kuomba, basi jiandae kuwa mtu wa kawaida. Ukijiona huwezi kuomba, jiandae kuwa mchungaji wa kawaida. Narudia, mnanielewa kitu nazungumza? Ukiona huwezi kuomba, jiandae kuwa mtu wa kawaida. Huwezi kuwa na ushawishi. Ushawishi wako utakuwa wa kawaida. Wala huwezi kumtisha shetani. Shetani hawezi kuumiza kichwa kwa mtu ambaye haombi. Mtu ambaye haombi hawezi kumsumbua shetani. Mtu anayeomba ndio mtu anayemsumbua shetani. Na nielewa kitu nazungumza? Kwa sababu huwezi kukaa mbele za Mungu ukabaki kuwa wa kawaida. Huwezi kukutana na Mungu. Niambie mtu mmoja aliyekutana na Mungu akabaki wa kawaida. Huwezi kumpata mtu yeyote mkuu wa Mungu ambaye sio muombaji. Huwezi. Nimesoma historia ya uamsho. Nimegundua watu walioleta uamsho, watu walioleta mguso katika jamii zao ni watu ambao walikuwa wanaweza kujifungia. Na leo hii shetani ameleta vitu vingi vya kutudistract, vya kutunyang'anya nafasi ya maombi. Mojawapo ni hii. Kama muda unaotumia kwenye hii utautumia kwenye maombi, hautakuwa wa kawaida. Nani amenielewa kitu nazungumza? Kuna baadhi ya program nimeng'oa kwenye hii simu kwa sababu niligundua ninatumia muda mrefu kwako kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo hata nikiishika ninapotaka kushawishika kwenda, nakuta haipo tena, nimeshaitoa. Nani amenisikia kitu nazungumza? Tathmini. Na uzuri hii simu inakupa ina analyze muda wako mwingi umetumia wapi kwenye vitu vyenye. Kwa hiyo ukifungua tu inakuonyesha umetumia muda wa kutosha masaa kadhaa kwenye kitu fulani, umetumia masaa kadhaa hapa. Nani ananielewa kitu nazungumza? Mungu akitaka kutimiza kusudi lake popote, huinua mtu katika huo wakati. Mungu akitaka kufanya kitu mahali, lazima apate mtu ambaye anaweza kupiga magoti, mtu ambaye anaweza kumsikia. Kama Sara, kama Rebeka hakuomba, Mungu angemjibu. Mungu angemjibu. Angejua kwamba kuna mataifa mawili tumboni. Leo hii tunajua alikuwa na mataifa mawili tumboni kwa sababu aliomba. Mtu mmoja anipungie mkono. Mwambie jirani yako, mbona upungi? Ukiona apungi amelala. Mtu mmoja anipungie mkono. Bwana asifiwe sana. Usikubali kulala. Bwana asifiwe sana. Mungu akitaka kutimiza kusudi lake popote, mniongezee sauti kidogo. Mungu akitaka kutimiza kusudi lake popote, huinua mtu mwenye kutambua nyakati. Huinua mtu. Bwana asifiwe sana. Lazima mtu ainuke. Amos 3:3. Amos sura ya 3 mstari wa 3 na mstari wa 7. Amos sura ya 3 mstari wa 3 na mstari wa 7. Asante sana. Neno la Mungu linasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja Wasipokuwa wamepatana? Nani amesikia hiyo? Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Alafu mstari wa 7 anasemaje? 1 2 3. Mstari wa 7 anasemaje? Sema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ili Mungu afanye jambo lolote lazima ampate nani? Lazima ampate nani? Mtu. Anauliza, je, watu wawili waweza kutembea pamoja bila mapatano? Wewe unaweza kumtumikia Mungu bila kupatana na Mungu? Ajabu, kuna watu wanataka kufanya huduma wakati hawana mapatano na Bwana mwenye huduma. Watu wanataka kufanya huduma bila kukaa katika kikao na mwenye huduma. Kipindi cha Yeremia watu waliinuka manabii wa uongo, na Mungu akasema wameondoka mbio mbio wanatabiri kwa jina langu. Alafu anasemaje? Sikuwatuma mimi, ila wanaenda wenyewe. Lakini Mungu akasema kama, maana yake sio kwamba hawataki, akasema kama wangelikaa barazani mwangu wangeweza kuwa na neno la kuambia watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sio kwamba hawafai, ila ni kwamba hawataki kukaa barazani mwa Mungu, na kwa sababu hiyo hawawezi kuwa na lile neno linalohitajika, kwa sababu wameshindwa kukaa barazani. Na kuombea katika jina la Yesu, ukae barazani pa Bwana. Amnielewi? Na kuombea katika jina la Yesu, ukae barazani. Au nielewi? Na kuombea roho bora ya kukuweka barazani pa Bwana ikae ndani yako. Watu wa Mungu, ngoja niwaambie kitu. Ujio wa Yesu Kristo ulikuwa ni mpango wa Mungu. Niambie amina. Kwa sababu Musa karibia anaondoka akasema Bwana atawaletea nabii mwingine kama mimi, akiwa anatabiri ujio wa nani? Wa Yesu. Manabii wengine wote wametabiri kwa habari ya ujio wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo kuja kwa Yesu duniani ni wazo la Mungu, na kanisa liniambie amen. Sasa kama ni wazo la Mungu, tungetegemea tu litokee lenyewe. Tungetegemea litokee tu lenyewe, si ndio? Si ni wazo la Mungu, lakini halikutokea lenyewe. Ili Yesu azaliwe, Mungu aliandaa watu watakaosababisha Yesu azaliwe. Nataka niwaambie, kuzaliwa kwa Yesu hakukutokea tu. Moja ya watu Mungu aliowainua ni mama mmoja anaitwa Ana binti Bethueli. Ni Fanueli, binti Fanueli, sorry. Ana. Biblia inasema ya kwamba yule mama alikaa na mume wake miaka mingapi? 7. Na baada ya kukaa na mume wake miaka 7, akahamia, mume wake akafariki. Baada ya mume wake kufariki akahamia wapi? Hekaluni. Wakati Yesu anazaliwa, yule mama alikuwa na miaka 84. Yani alikuwa amekaa hekaluni miaka 84. Lakini Biblia inasema umri wake ni miaka mingi, haukutajwa. Biblia inasema usiku na mchana akiomba na kufunga. Ndio sababu tunaona Yesu anazaliwa. Maana yake ili kitu kizaliwe duniani lazima awepo mwanadamu anayejua kupiga goti ili kile kitu kizaliwe. Hata kama Mungu amesema anakupeleka mahali fulani, hauhitaji kubweteka. Ni lazima umwambie Bwana, fanya Bwana. Bwana ulisema, anasema unikumbushe, anasema na tuojiane, eleza mambo yako upewe haki yako. Maana yake kuna haki za watu hawapati kwa sababu hawawezi kukumbusha, hawawezi kuhojiana na Mungu. Kuhojiana na Mungu inafika mahali unamwambia Bwana ulisema, lakini mpaka sasa soma Biblia, mbona hawa wanafanya hivi? Mbona mataifa wanafanya hivi? Matendo ya Mitume walipopigwa wakafika mahali wakasema, mbona watu wamefanya ghasia kinyume na mtumishi wako? Wakafika mahali wakamwambia hapo wanafanya reasoning na Mungu, mbona watu wanafanya ghasia na juu ya mtumishi wako Yesu Kristo? Wakafika mahali wakamlilia Bwana, wakamwambia Bwana, tupe ujasiri.
Nini kilichotokea? Mahali pale walipokaa Mungu akashuka, pakatikiswa, wakajazwa nguvu, wakajazwa uwezo, wakatoka wakahubiri Injili. Nani ananisikia kitu nazungumza? Angalia, fata baba zetu, vitu havikutokea vyenyewe. Fata baba zetu, sisi ni watoto wa nani kama hatuwezi kutembea kama baba zetu? Kwa hiyo tunamuona yule mama anakaa ndani ya hekalu. Na mimi nikawaambia, mimi Mungu alishanionyesha. Kuna siku huwa nasoma Biblia na itafakari sana, ila sio kivile, lakini naitafakari. Nikawa najiuliza, huyu miaka hiyo yote huyu mtu anakaa hekaluni. Siku moja nikawa nimekaa mahali nafanya ibada, nikanyanyua mikono yangu juu. Niliponyanyua mikono juu, nikashangaa nimehama. Yaani ni kama niko hapa lakini nikahama. Kuna mahali nikaenda, mazingira, yaani namna ninavyojisikia kwenye yale mazingira, mazingira ambayo sitaki mtu yeyote anitoe. Nasikia hali nzuri sio ya kawaida. Unaelewa kitu nazungumza wewe? Nikaenda mahali, yani wale watu wa ile ibada nikashangaa wameimaliza ibada haraka haraka. Ndio sababu mimi ibada ya kuabudu mimi nitakupeleka muda wa kutosha. Nikisimama hapa kuongoza ibada ya kuabudu, sikutoi haraka haraka. Na wengine ambao wako mwilini sana wanakasirika, wanasema huyu jamaa sijui nini. Kwa sababu mimi ninajua wakati wa kuabudu kuna watu wengine wanapotea, kuna mahali watu wanaenda, uhitaji kuwachomoa haraka haraka. Kama uko mwilini shauri yako, lakini uhitaji kuwachomoa watu haraka haraka, maana kuna mahali watu wanaenda. Jamaa mmoja anakuja ananishika bega, wewe salimia watu. Nikamwangalia, haelewi watu wengine tulikuwa wapi. Kuna mahali tumeenda ambapo sasa tunarudi duniani tunaanza kutafakari. Nikaanza kujiuliza, hivi nahitaji kabisa kama ukiomba unaenda hapa nilipokuwa, kuna mtu anahitaji kuniambia nenda kaombe. Unajua mahali hali niliyojisikia kwenye mwili wangu ni hali ambayo siwezi kuzungumza. Uzuri, utamu niliosikia kwa kukaa pale, sasa sijui nisikie, sijui nikuelezeje unielewe. Kuna mahali nataka niwaambie, kuna mahali ukipiga magoti, ukizama katika roho, unaweza kupiga magoti mpaka watu waje wakunyanyue. Unaweza kukaa mahali ambapo hapana mvuto, lakini wewe unasikia mvuto. Unaelewa kitu nazungumza? Daudi anasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Kuna mahali na kuombea katika jina la Yesu ufike hapo. Jamaa mwingine ambaye aliandaliwa anaitwa Simon, alikuwa na yeye ni kikongwe. Biblia haionyeshi Mungu alikutana naye lini, lakini ninachojua Simon wakati Mariamu na mume wake anaitwa nani? Yusufu, wamembeba mtoto ndani ya hekalu. Ghafla Simon akaja akaingia pale, alafu akambeba mtoto, alafu akafika mahali akasema, macho yangu yameona wokovu, macho yangu yameona nuru ya mataifa. Anafika mahali anasema, anamwambia Bwana, sasa baada ya kuona wokovu, sasa Bwana mruhusu mtumishi wako kwenda kulala kwa amani, maana kila ulichonizuia nisife kwa ajili ya kukiombea nimekishika mkononi, niko tayari kufa sasa. Maana yake kuna mtu alipatikana, Mungu akasema utakufa, utaombea jambo hili. Lakini ukisoma vizuri utakuta Biblia inazungumza Simon, wakati anasema mtu mmoja akiitwa Simon alikuja hekaluni pamoja na waliokuwa wakiutarajia wokovu katika Israeli. Maana yake kuna wengine wasiotajwa majina ambao Bwana aliweka mzigo wa kumtegemea Mwokozi wa ulimwengu. Maana yake walikesha na kuomba katika jina la Yesu. Kesha na kuomba kwa ajili ya Tanzania, kesha na kuomba kwa ajili ya kanda yako, kwa ajili ya kanisa lako. Kuna vitu vilivyofichika vitaachiliwa. Biblia inafika mahali inasema nitakupa hazina ya sirini iliyofichika. Nataka niwaambie, haujajua kuna vitu usivyovijua, lakini vimefichwa. Ukipiga magoti vinaachiwa katika jina la Yesu. Bwana akupe neema ya maombi, neema ya kukesha, neema ya kufunga katika jina la Yesu. Sema amen. Na kuombea Bwana akusaidie.
Ezekiel 22:30 anazungumza. Anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitegemeza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Anasema kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona. Yeremia 22:30. Nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu. Anasema lakini sikuona. Maana yake Ezekiel 22:30. Usijali. Kama sijataja mara ya kwanza nitarudia tu. Kwa hiyo mimi ninajua. Hata mimi ukitaja tu mara moja huwa siandiki. Naulizaga, "Hey, umesemaje?" Kwa hiyo mimi tu lazima tu nitarudia ya kwanza. Nitaongea tena nitairudia. Nitaongea tena nitairudia. Kwa sababu lengo langu nataka uandike. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni Ezekiel 22:30. Anazungumza. Hapa anaonyesha kwamba kama angepatikana mtu akasimama mahali palipobomoka, madhara yasingetokea. Umeelewa kitu nazungumza? Sasa niangalie. Tunaishi katika mwili. Tunaishi duniani. Lakini kinachoendesha ulimwengu huu ni ulimwengu wa roho. Nani amenielewa kitu nazungumza? Ulimwengu huu hauendeshwi kwa akili. Wala wasikudanganye, wala sio science na teknolojia inayoendesha ulimwengu. Science na teknolojia inatimiza kilichoamuliwa katika ulimwengu wa roho. Ukiona watu wameingia maabara wametengeneza corona, hiyo corona imeamriwa katika ulimwengu wa roho. Uelewe hicho kitu. Uelewe kwamba kuna ajenda za kidunia za kuandaa maandalizi ya mpinga Kristo, za kuandaa kueneza ushoga, kueneza sera za kishetani. Nani ananielewa kitu nazungumza? Kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanywa na vinaonekana vinafanywa kwa akili, lakini havijaanzia kwenye akili. Na ili upambane navyo uhitaji kutumia akili. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka kuna ugonjwa ulitokea unaitwa dengue. Sijui dengue, sijui dengu, sijui nini. Dar es Salaam ulipiga watu sana. Alafu watumishi wakasimama wakasema, wewe dengue, wewe ni roho, tunakukemea katika jina la Yesu. Akili ya kawaida inaweza ikakubali hicho kitu? Wewe ni roho ya kuzimu. Mtu akisema wewe ni roho ya kuzimu, wenye wanakutumia akili wanasema acha ujinga wewe. Nini kilichotokea? Dengue ilikufa hivyo hivyo. Nani amenielewa kitu nazungumza? Ilikufa. Mmeona nguvu kubwa inayotumika kusababisha kwamba korona ionekane bado ipo. Hata wakati haipo, mliona bado kuna nguvu kubwa inataka kushinikiza korona iwepo. Nani ananielewa kitu nazungumza? Haya. Nataka nikupe mfano tu. Mwaka jana kuna mchungaji alipata mtoto. Baada ya kupata ule mtoto, yule mtoto akaanza kuwa kama degedege. Si ndio ile kukakamaa ndo degedege? Akaanza kukakamaa. Wakampeleka hospitali, hospitali haioni ugonjwa. Kwa hiyo amepeleka hospitali kadhaa, ugonjwa hauonekani. Mpaka wakaama mkoa, mama akaama mkoa, ugonjwa bado. Nikamwombea ule mtoto kawaida tu, nikamwombea. Kwenye simu siku moja nikapiga simu nikamwombea. Lakini tatizo wakaniambia bado pastor, tatizo lipo. Mke wangu akaniambia omba kwa ajili ya huyu mtoto tafadhali. Tukaomba. Siku moja nikiwa nimekaa nyumbani, tunafanya ibada ya nyumbani, nikasikia hasira ndani yangu, kwa sababu sasa ni muda umepita, ule mtoto anakakamaa tu. Hasira ikapanda ndani yangu, nikamwambia nyumba yangu, leo tutaomba tu kwa ajili ya huyu mtoto. Huyu mtoto peke yake ndio hitaji. Sisi tuna ibada nyumbani, na ibada yangu ya nyumbani ni ya masaa kama mawili hivi, kwa sababu lazima tuimbe vya kutosha, lazima tusome Biblia sura 2, na lazima kila mtu aongee nini ameelewa, na sio anaongea hapo. Hizo sura 2 ukizisoma hapa tayari ulishazisoma mchana, uandike summary, unakuja kuileta jioni.
Wakati nimekaa pale. Sasa ole wako usilete. Na kwa sababu hiyo karibia tunaimaliza Biblia kama familia. Umenielewa kitu nazungumza? Nilisema ukikaa nyumbani kwangu nitakulazimisha. Maadamu tu unakula chakula changu, utafuata masharti yangu. Wala una namna. Kwa hiyo lazima wasome. Bwana asifiwe sana. Sasa tulipokuwa pale, nikakaa kwenye kuabudisha, nikapiga simu, nikamwambia wekeni loudspeaker. Leo tunamuombea mtoto. Tukamwabudu Mungu, tukamwabudu Mungu. Tukaomba kwa hasira. Unajua maombi ya hasira, eh? Tukaomba kwa hasira. Baada ya kuomba kwa hasira, nikasema amen. Nikakata simu, nikawaacha. Baada ya kama dakika 5 yule mama akapiga simu analia. Pastor, unajua mimi niliota usiku kwamba ulipiga simu. Aliota kile kitendo nilichokifanya alikiota usiku. Sasa nimeota umenipigia simu. Ulipopiga simu kaniambia weka loudspeaker na muombea mtoto. Ukaanza kuomba. Ulipoanza kuomba ukaomba sana. Alafu ghafla nikaona chumba cha chuma. Chumba cha chuma. Nilipoangalia kile chumba cha chuma nikaona mtoto wangu amefungiwa kule ndani kwenye kile chumba cha chuma. Yaani chumba cha magrili, elewa. Ndio mtoto amefungiwa kule. Kwa hiyo nilipokuwa naomba, ghafla zile grili zikavunjika papa. Alafu mtoto akatolewa kule, nikapewa mtoto. Akaniambia naamini mtoto wangu amepona. Unajua kutokea siku ile, narudia tena, kutokea siku ile mpaka leo ninavyozungumza, yule mtoto ni mzima. Kutokea siku ile. Maana yake ni nini? Kile kitu kilinishangaza sana. Na kile kitu kimenifanya kuona kuomba maombi ya dakika 2, kuomba maombi ya kusinzia, maombi unaomba. Mimi siombagi nimekaa. Eti labda nimeomba muda mrefu vya kutosha, nimetembea vya kutosha, ndio nije nikae. Ndio nije nikae. Lakini hata hiyo nimekaa ni maana yake nimeumwa. Na nasikia labda mifupa haitaki kazi tena. Lakini siombi kinyoronyoro. Baada ya kujua tu hivyo, inanifanya huwezi kuomba vitu vitokee. Unaomba Bwana, naomba. Unaona mtu anaomba, anaomba, anapotea, hata hajui shetani. Yesu nakukemea, anashtuka kwamba Yesu nakukemea, alafu anaomba. Unajikalisha nini? Huu mwili hata wakati umechoka, ukifika mahali unauamsha, ukianza kutembea unakubali wenyewe, unaanza kukubali wenyewe. Lakini leo hii nashangaa watu wanaomba eti wamekaa. Na wengi wananichukia, na wengi sana wachungaji wananichukia. Kwa sababu unafika mahali naambia huyu mchungaji unaombaje umekaa? Unakaa hapo unaomba. Bora basi kama unaomba ni kuona unafanya hivi. Unaomba umekaa. Baadaye unanyamaza, unashtuka tena, unaanza kuomba tena. Hata hujui, huwezi kuunganisha ulichomaliza na hichi unachokiomba sasa, huwezi alafu unataka matokeo. Omba! Unaanza kuomba. Kwa hiyo kumbe wakati nimeamua kuomba, wakati tunaomba, kumbe mtoto amefungiwa kwenye geti, kwenye chumba cha nondo. Kwa hiyo siku zote watu tunaomba maombi simple simple, mtoto yuko kule ndani. Lakini siku tumekasirika, tumeomba, geti zikakatika, mtoto akatoka. Hali ikanionyesha kuna huduma za watu ziko ndani zimefungwa. Watu ndio sababu unajaribu kufundisha na kufundisha haieleweki. Omba kwa huduma yako kulikofungiwa. Piga magoti, tafute Mungu. Watu wanapenda chakula. Unajua kila nikija kwenye huduma, nikianza kuwaza unaniambia kula chakula wakati nawahudumia watu. Yaani hata tumbo halitaki. Unaelewa kitu nazungumza? Hata tumbo halitaki. Simeniweka pale nile kila kitu. Lakini nakulaje wakati kuna watu wako hapa wanasubiri mimi niongee nao? Wanataka neno la Mungu nije nalo kwao. Nakulaje chakula na kiingie tumboni? Unashangaa una kanisa alafu bado unakula chakula. Unakulaje? Mwaka mwezi mzima unakula chakula, wiki nzima unakula chakula. Bwana amekupa watu wako nyuma yako, watu wanahitaji maombi yako, alafu wewe unakula chakula wiki nzima. Unawezaje kula chakula wiki nzima alafu unataka matokeo? Hayo matokeo yanatokea wapi? Nimetembea na mzee mtoka mbali, hali chakula yule mzee. Kila mahali tunakoenda hali chakula, kwa sababu ana mzigo na hili taifa. Tunazungumza uamsho, wachungaji hawaelewi kitu tunachozungumza.
Chakula umekula siku zote kimekufikisha wapi? Bwana asifiwe sana. Chakula kimekufikisha wapi? Siku zote unakula. Unaona watu wanakufa, huduma yako inazuiliwa. Sasa watu wanatafsiri vitu kwa jinsi ya mwilini. Acha kutafsiri vitu kwa jinsi ya mwilini, angalia vitu kwa jinsi ya roho. Efeso 2:2 anasema, Efeso, nataka nikuonyeshe ili ujue kuna roho zinafanya kazi. Maana unaweza ukaishi duniani unaishi tu kawaida. Usiishi kawaida, usikae kawaida, lazima ubadilike. Efeso sura ya 2, nitaanza ule mstari wa kwanza. Anasema hivi, sura ya 2 mstari wa kwanza. Anasema ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kumfuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo hapa anazungumza kwamba kuna mkuu wa anga, anazungumza kwamba kuna roho inayofanya kazi sasa, sio jana, inafanya kazi sasa. Yaani ninavyozungumza kuna roho inafanya kazi sasa. Na naelewa kitu nazungumza. Ukiona mahali hapakubali kitu, kuna roho inafanya kazi. Kuna roho inafika mahali inaamua kupiga wachungaji na magonjwa. Kuna ukanda ukienda tu wachungaji karibia wote wanaumwa. Maana yake nini? Wanafikiri kawaida. Sio kawaida. Kuna roho inahakikisha tunaingiza udhaifu ndani yao. Unasikia kisukari wote, sukari, sijui pressure, sijui hichi, wote unakuta sio wazima. Alafu tunahisi ni kawaida. Sio kawaida. Mbona mtaki kunielewa? Nasema sio kawaida. Kwa sababu ukiwa na afya unafanya huduma. Huwezi kufanya huduma ukiwa huna afya. Alafu tunafikiri ni kawaida. Tunaona vitu haviendi. Sisi ni watu wa rohoni. Biblia inasema tukitafsiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Ukitafsiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya mwilini umepotea. Ukiona kitu kinatokea, acha kukiangalia katika jinsi ya mwilini. Lazima ukiangalia katika jicho la tofauti na mwilini. Na nisikie kitu nazungumza. Naomba unielewe hivyo. Bwana asifiwe sana. Nimefanya utafiti juu ya maisha yangu mwenyewe. Naangalia mahali nikiona nafeli nini kinatokea. Nikiona hali fulani inatokea, asante. Asante. Nini kinatokea? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba wachungaji tuelewe, sisi ni watu wa rohoni. Nisikilize tu. Kwa maana, sikiliza, Waefeso 6:12 anasema kwa maana, Waefeso 6:12, kwa maana, na najua huo mstari unaujua. Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, juu ya mamlaka, wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni nini? Haushindani. Hata ukiona mtu anakufuata hivi anakunyoshea kidole, nyuma hicho kidole kuna nguvu ya giza. Ukiona mtu anapambana na wewe nyuma, kabla ya kumuona yule mtu, ona kitu kingine kilichoko nyuma. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Yaani maana yake si juu ya damu na nyama, ila ni katika vitu visivyoonekana. Na naelewa kitu nazungumza. Katika vitu visivyoonekana. Na katika vitu visivyoonekana kuna vikwazo. Kuna vikwazo. Kuna vikwazo. Na nielewa kitu nazungumza. Kuna vikwazo. Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya, lakini silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Maana yake ngome zinajengwa katika ulimwengu wa roho. Ukiona mahali watu hawaokoki, unaweza kuhubiri injili yako na kutumia mpaka sijui concordance, sijui kile encyclopedia, sijui dictionary na kila kitu, na unakuja na Greek na Hebrews, na watu hawaokoki kwa sababu kuna ngome imejengwa ndani ya watu. Kwa hiyo unaweza kuja na injili ile inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Watu ambao uliwahubiria kwa encyclopedia hawaokoki, wanaokoka kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Neno rahisi watu wanasema namtaka Yesu. Kwa sababu gani? Umeshughulika na ngome.
Ndio ukaja kukutana na watu. Kwa sababu ukiona watu hawaokoki, kuna system imejengwa ndani yao, system ya fundisho. Anafika mahali tukiangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila elimu iliyo kinyume na elimu ya Mungu. Maana yake unapoleta elimu ya Mungu, kuna elimu nyingine, lakini katika ulimwengu wa roho inafanya watu wasiokoke. Sasa wewe unaanza kukaa tu hapo unasema watu hawaokoki. Hapana, ni lazima ujue namna kutangua, kuvunja ngome. Nani anaelewa kitu nazungumza? Lazima uelewe kuvunja ngome. Lazima ujifunze kuzamia kwa ajili ya watu. Biblia inasema mazoezi katika mwili yanafaa, lakini kujizoeza utaua kunafaa katika mambo yote. Maana yake kuwa mtu wa maombi, jiwekee, fanya kama mazoezi. Fanya leo push-up 5. Jioni kesho tena push-up 5. Kesho kutwa push-up 5. Kesho kutwa utashangaa unapiga 10. Utakuwa unapanda taratibu. Utakuwa unapanda taratibu. Mpaka baadaye unashangaa mara moja unapiga 100. Lakini haianzi na 100. Weka maamuzi kwamba kila siku, mimi nimejiwekea mfano, siku isipite sijasoma Biblia. Na kwa sababu hiyo siku haipiti mpaka nisome Biblia. Yaani siruhusu siku izame. Kwa hiyo ndio sababu asubuhi mimi tayari nimeshasoma kama sura 5 asubuhi ya leo. Umeelewa kitu nazungumza? Kwa hiyo wakati naenda kulala, kabla sijalala nitasoma zingine. Nani ananisikia kitu nazungumza? Na ni kwa sababu muda niligundua tayari nyie mmeshaniwekea saa 2:30 mnakuja kunichukua. Tayari nilikuwa nataka niendeleze sura zingine. Na sasa hivi kwangu sio mzigo. Kusoma Biblia tena sio mzigo. Sana sana nisiposoma nasikia vibaya. Nisiposoma nasikia deni. Lakini inafika mahali sasa hivi nina miss kusoma Biblia. Kama vile nimeisoma, sasa hivi nasikia ndani yangu, sikuwadanganyi. Nasikia nipate tena muda nikae mahali nisome Biblia. Lakini haitokei mara moja. Utaanza kusoma Biblia ni kama utaki, lakini unaendelea kumwomba Mungu, unajiwekea commitment mpaka baadaye unabadilika. Ndio sababu inasema kujizoeza utaua. Kwenye maombi unaanza kuomba, unajiwekea utaratibu, weka alarm. Alarm inakuambia omba. Ikiwaka hivi unajua ni kuomba, unaamka kuomba. Hata kwa kuyumba. Mbona watoto tunawaamsha asubuhi wanaenda shule? Naamshaga watoto wangu naona mpaka anayumba, anaenda hivi anarudi hivi, baadaye anakaa sawa na anaenda shule mpaka anamaliza. Hata wewe ulisoma mpaka darasa la 7, umeamshwa asubuhi unayumba hapa unayumba hapa, unaamka unaenda shuleni. Kiroho yumba yumba, amka kaombe. Nini kilikufanya uamke uende shule? Kwa sababu ulijua elimu ni ya muhimu. Nini kinakufanya uombe? Kwa sababu unajua nikiomba natoboa. Nani anaelewa kitu nazungumza? Omba, usidanganywe na shetani. Omba katika jina la Yesu. Ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao waliopotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini injili, nuru ya Kristo isije ikawazukia. Umeelewa kitu nazungumza? Maana yake ukiona mahali watu hawaelewi, sio kwa sababu hawataki kuelewa, ni kwa sababu kuna Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Maana yake ni lazima uingie kwenye maombi. Tabiri macho yaone katika jina la Yesu. Tabiri masikio yao yafunguke katika jina la Yesu. Jifunze kwenda kwa Mungu, waambie Bwana, ninaomba yafunguke. Nilishawahi kumfuatilia mtu mmoja, namuombea mpaka mazingira yanaonyesha kwamba hataokoka huyu kwa sababu ya vitu anavyofanya. Nikamwombea na namshuhudia, namuombea namshuhudia. Kuna siku baada ya muda mrefu akanifuata usiku analia. Anakuja anapiga magoti, nataka kuokoka. Nani amesikia kitu nazungumza? Anakuja anapiga magoti, anataka nini? Kuokoka. Hapo hakuna discussion. Maana yake tumepigana. Hiyo ni vita. Kuwa mchungaji ni vita. Huwezi kuwa mchungaji alafu uombi. Huwezi kuwa Mkristo alafu uombi. Asikudanganye mtu.
Huwezi kufanikiwa. Mimi nilikuwa nawaambia watu, hata ukitaka kufanikiwa kawaida, ninyonyeshe tajiri mkubwa. Sizungumzi mtu mwenye gari na nyumba ya kukaa, nazungumza tajiri. Umeelewa kitu nazungumza? Sizungumzi una nyumba moja alafu unasema wewe una hela na hela ya kula na kusomesha watoto. Wewe una hela. Mtafutie mtu tajiri. Umeelewa kitu nazungumza eh? Alafu uniambie kama utajiri wake ni wa kawaida. Hakuna mtu yeyote tajiri duniani ambaye amepata utajiri wake bila ulimwengu wa roho kumsaidia. Nani anaelewa kitu nazungumza? Huwezi kukuta mtu yeyote tajiri ana mali za kutosha ambaye asaidiwi na ulimwengu wa roho. Aidha anasaidiwa na Mungu au anasaidiwa na shetani. Kuna mtu ameelewa kitu nazungumza? Kuna mahali huwezi kutoboa, kuna mahali huwezi kukanyaga mpaka ulimwengu wa roho uwe na wewe. Uwe wa nuru au wa giza, uwe na wewe. Kwa hiyo huwa nawaambia hata kanisani, Wakristo tumeharibiwa. Mtu anafika mahali anasema I prophesy for your business. Eti business. God papa. Huo ni uongo. Wafundisheni watu. Ili vitu vitokee, ni lazima ujue mahali pa kwenda ili vitu vitokee. Sio maneno marahisi tu ya mchungaji, ya nabii. Lazima. Kwa hiyo nawaambia Wakristo, sasa wewe biashara yako iko hapo na pembeni kuna mtu yeye analala makaburini, anaenda kuogeshwa makaburini, alafu unategemea wewe uuze kuliko yeye. Ili uuze kuliko yeye, lazima malaika wako asimame pale aelekeze watu dukani kwako. Nilikuwa nazunguka na gari Dar es Salaam, naingia kwenye kituo kimoja, naanza kumwambia Mungu nipe watu hapa, naenda sehemu nyingine nipe. Unajua nimeliacha kanisa, kila siku nilikuwa watu wanakuja kuokoka watano, wanne, watano, wanne, au wanafika mahali wanasema ninabaki kanisani. Yaani mimi naliacha kanisa ndio yani nimepiga ule mwamba ndio umeachia pap. Yaani mwamba ndio umeachia pap, ndio na mimi nahamishwa. Naona vile watu wanakuja. Naona vile watu wanakuja, alafu ndio nahamishwa. Naambiwa achia kanisa. Nani anaelewa kitu nazungumza? Na nataka nikwambie mahali nilipokuwa ni pagumu. Kuna watu wameanzisha kanisa wameacha. Lakini mimi nikaanzisha kanisa. Alafu watu wanaona pameenda nyoronyoro. Nikamwambia mimi nilikuwa na kesha kanisani. Mimi nilikuwa na mto kanisani. Muda wangu wa kulala wa kukesha kanisani. Ilifika mahali nikanunua lile godoro la kujaza upepo. Ili nikichoka napata masaa mawili nalijaza, nalala hapo kanisani. Nalala pale madhabahuni. Unanielewa kitu nazungumza? Na kesha kanisani, nataka kitu kitokee. Wewe unaniambia unalala tangu saa 2 unaamka saa 2 hapa. Alafu unataka kanisa liwe na matokeo. Unataka matokeo yatokee wapi? Wakati shetani halali, akijua ya kwamba wakati wake ni mchache. Hao watu unataka kuingiza kanisani, yeye anataka kuwapeleka jehanamu. Alafu unaniambia unataka kulala, alafu watu waje kanisani. Wewe unataka kulala, alafu hubiri injili watu waokoke au watu waelewe. Huwezi kuhubiri injili watu wakabadilika ndani ya kanisa isipokuwa kwa maombi. Kwa sababu sio tu mahubiri yanabadilisha, ni mahubiri ambayo ya mtu aliyeyapata akiwa kwenye magoti ndio yanabadilisha maisha ya watu. Hata msiposema amen ndio hivyo. Kuna mtu ananielewa kitu nazungumza? Ndio hivyo. Na usipofanya hivyo ni lawama tu, utaanza kuleta lawama hapa kwamba hawa sijui nini, sijui nini, story nyingi. Ninamwangalia Daniel. Nimewambia hapa kuna nguvu za giza zinafanya kazi. Namwangalia mtu anaitwa Daniel. Daniel. Ukiangalia Daniel sura ya 9 mstari wa 2. Nakimbia haraka haraka maana nataka at least uelewe. Nataka uelewe. Bwana asifiwe. Nipungie kama tuko pamoja au mmeshapotea. Mko na mimi. Tunatembea. Swala la kuomba halihitaji kwenda kuwaza. Unahitaji kufanya maamuzi hapa. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, anasema mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu. Si nimefika? Daniel 9:2. Katika mwaka wake wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu. Biblia yako inasema hivyo.
Anasema nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu. Yaani miaka mingapi? 70. Sema amen. Maana yake Daniel hakuwa wa kawaida. Aligundua kwamba alisoma majira akajua huu ni wakati wetu wa kufanyaje? Wa kuondoka. Tupo kwenye utumwa, lakini muda wetu wa kumaliza utumwa umefanyaje? Umefika, kwa sababu neno la Bwana ulisema miaka mingapi? 70. Sasa Daniel 10 mstari wa pili. Daniel 10 mstari wa pili na wa tatu. Anasemaje? Daniel 10 mstari wa pili na wa tatu. Anasema katika siku zile mimi Daniel nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sema amen. Anasemaje? Sema mwenyewe, 1 2 3. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai kuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipofanyaje? Wengi wanamsoma Daniel wanafikiri alikuwa kijana. Kumbuka Daniel wakati Nebukadnezar anawachukua alikuwa nani? Alikuwa kijana. Naomba mtu aniambie amen. Alikuwa nani? Kijana, sio ndo anazaliwa, alikuwa kijana. Sasa maana yake hapa ni kwenye juma, ni kwenye miaka ya 60 na kitu. Maana yake Daniel anayezungumza hapa nikimwaza alikuwa na miaka labda 80 na kitu, 90. Na nielewa kitu nazungumza? Kwa sababu ni lazima usome Biblia uangalie pia huyu mtu anayefanya hii commitment. Maana yake tangu ujana wake mpaka uzee wake, kama kuna kitu alikishikilia kwenye maisha yake ni maombi mpaka anapoenda kumaliza. Kwa sababu mwaka huu hapa, huu mwaka wa wao kutoka, maana yake Israeli ilikuwa imeshakaa zaidi ya miaka 60 kule utumwani. Na akasoma akaona huu ndio wakati wetu wa kutoka. Anasemaje? Nikajinyima chakula, nikaanza kuomba. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 12 anasemaje? Wakati akiomba ndipo akaniambia, Daniel 10:12, ndipo akaniambia usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Maana yake ni nini? Malaika anamwambia wewe kuomba, maana yake ni kwa sababu una maarifa. Biblia inasema kwa kuvisoma vitabu nalifahamu. Kwa hiyo muombaji yeyote sifa ya kwanza ni ufahamu, kwamba ninapoomba naomba kwa sababu vitu vinatokea. Hatuombi kwa sababu tulikuta watu wanaomba. Tunaomba kwa sababu tunajua vitu vinatokea tunapoomba. Nukta. Sema amen. Na malaika anakuja anasema kwa sababu tangu ulipotia moyo wako ufahamu na ukaanza kuomba, anasema ombi lako lilisikiwa. Mstari wa 13 anasemaje? Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku ngapi? 21. Tazama huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Umenisikia kitu nazungumza? Amewaacha huko pamoja na wafalme wa wapi? Wa Uajemi. Anazungumza mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga. Kwa hiyo Gabriel, wakati jamaa ameomba, Gabriel amepewa ujumbe amletee nani? Daniel. Lakini amezuiliwa kwa siku ngapi? 21. Maana yake kilichosababisha majibu yaje ni kwa nini? Ni kwa sababu Daniel alisema nitaomba mpaka nipate jibu, mpaka nimsikie Mungu. Kuna kusema maombi ya siku 21. Daniel hakusema anafunga siku 21. Daniel alisema nitaomba mpaka majibu yatokee. Kwa hiyo katika siku ya 21 ndipo majibu yalikuja. Nani ananisikia kitu nazungumza? Ndipo majibu yalikuja. Lakini sio kwamba alikuwa amekusudia afunge siku ngapi? 21. Alisema ninafunga mpaka majibu yatokee. Kwa hiyo siku ya 21 ndio malaika anakuja. Maana yake ni nini? Kama angeishia siku ya 5, alichokipata asingekipata. Ngoja niwaambie kitu.
Mnaniambia tumeomba. Kuna watu ukianza kuambia waombe, wataomba wiki ya kwanza na ya pili, wiki ya tatu hawaombi tena. Mtu anayeomba aombi kwa hisia, mtu anayeomba anaomba kwa akili, akijua kabisa kwamba hata wakati sijisikii kuomba naenda kuomba. Kwa hiyo akaomba, alafu yule malaika akamwambia, ndugu yangu, tangu siku ya kwanza ungeshapata haya majibu, lakini kuna upinzani hapa ndio umezuia. Ni nani? Ni mkuu wa Uajemi. Kwa nini anasema mkuu wa Uajemi? Kwa sababu dola ya mwilini iliyokuwa inafanya kazi inaitwaje? Uajemi. Ufalme wa mwilini uliokuwa unafanya kazi ulikuwa unaitwaje? Uajemi. Ufalme wa mwilini uliokuwa unafanya kazi unaitwaje? Na shetani akatengeneza kopi ya ufalme wake wa Uajemi kule juu. Kuna mtu ananielewa? Na ukiangalia mstari wa 20 anasema, ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikaja, hata nikakujia? Anasema, na sasa ninarudi ili nikapigane na mkuu wa Uajemi. Nami nitakapotoka huko, tazama mkuu wa Uyunani anafanyaje? Anakuja. Baada ya dola ya Uajemi, dola iliyofuata ya mwilini ilikuwa inaitwaje? Uyunani. Maana yake ni nini? Uyunani ya mwili inapobadilika na Uyunani ya rohoni inafanyaje? Na ufalme wa rohoni unafanyaje? Ufalme wa rohoni unafanyaje? Amnielewi. Niangalie. Wakati Uajemi ikitawala, Uajemi yani ufalme wa Uajemi wa mwilini, kwenye ulimwengu wa roho walitengeneza dola inaitwaje? Uajemi. Uajemi ilipokuwa inaisha, inakuja Uyunani. Ulimwengu wa roho ukatengeneza dola huko juu inaitwaje? Uyunani. Na kabla Uajemi kulikuwa kuna dola, Uajemi ilikuwa na Umedi. Maana yake kila ufalme unapobadilika na huku rohoni unafanyaje? Unabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ili shetani afanye kazi anatumia watu wenye mwili. Kwa hiyo watu wa mwili wakibadilika, anabadilisha watu, anabadilisha ulimwengu wa roho. Kule ulimwengu wa roho ni ili kufanyaje? Kuinfluence. Maana yake wawe remote, wana control watu wa mwilini. Maana yake mfalme wa mwilini anapotokea, mfalme, niwaambie, maana yake shetani halali kila mahali anaweka watu ili hakikisha. Maana yake sasa ni lazima kanisa lielewe. Ndio sababu Biblia inafika mahali sasa, ombeeni wafalme. Maana yake mnapoombea wafalme mnaweka kinga. Maana yake kama kuna ajenda ingeingizwa, nyinyi mnaizuia. Hamtanielewa mpaka niseme namna hii. Kwa maombi ya Daniel ilifika mahali Dario akasema, nilikuwa nimelala nikamsikia Mungu wa mbingu na nchi akiniagiza, nenda kajenge hekalu langu kule wapi? Yerusalemu. Unafikiri ni kwa nini anasikia sauti namwambia nenda? Ni kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Daniel anaomba. Anapoomba maana yake anazuia channel ya nguvu za giza isiingie ndani ya Dario. Alafu channel ya Mungu inaingia ndani ya Dario. Dario anasikia sauti ya Mungu ikisema kajenge Yerusalemu. Mnaelewa kitu nazungumza? Mnapofikia mahali maana ili vitu vitokee, maana yake ni lazima uwe na uwezo wa kuzuia shetani asi influence, alafu sisi tuna influence. Maana yake ni lazima tuombe. Tumepewa hiyo nafasi. Kuna mwanamke na mwanaume anaelewa kitu nazungumza. Mnanielewa watu wa Mungu? TAG inanishangaza sana. Yalipoanzishwa maombi mfungo wa siku 24, masaa 24, hamjawasikia watu wakilalamika? Nataka mniambie, hamjawasikia watu wakilalamika? Kama hawajalalamika mseme hawajalalamika. Watu hawajalalamika.
Wachungaji au sio wachungaji? Hivi mchungaji unalalamika masaa 24 kwenye mkutano. Na wauliza wachungaji, tukienda Dodoma yale ya masaa 12 watu walikuwa wanaomba au wanakaa nje? Ikiwa mtu anaweza kukaa nje kwenye mkutano wa wachungaji, kanisani kwake anaomba huyo mtu? Nani anaelewa kitu nazungumza? Hapa mimi naongea na wachungaji. Ndio sababu jioni siongei haya maswali, lakini hapa naongea na nyinyi, na wauliza haya maswali. Yaani kuna watu inafika mahali wanasema huyu mtoka mbali anatuendesha endesha hapa. Tunakuja Dodoma, kwani Dodoma tumekuja kufunga? Kuna mtu mmoja akaamshwa, ni kiongozi wa maombi wa jimbo. Alafu akafika mahali akasema sitafunga. Kwani nimekuja Dodoma kufunga? Kiongozi wa maombi wa jimbo anasema mimi nimekuja Dodoma kufunga. Alafu akikutana na sisi mnafiki wa kutosha. Bwana asifiwe, ya nini kafie huko? Si rekodi hiyo. Jinga tu. Taifuta hiyo. Sawa eh? Unakuja hapa, tuombe Mungu. Bwana asifiwe sana. Inahitaji akili. Kama kuna mtu amenirekodi, hata ukienda kurusha shauri yao, tajua wenyewe. Maombi ya masaa 24 yanakusumbua. Yanafika mahali huwezi kuyaomba. Alafu tunasema tunachunga watu. Na wanaongea nini bwana? Sema huyu kijana ana adabu. Kama hii ndio kukosa adabu, acha iwe. Kuomba. Kuomba. Bwana asifiwe sana. Kuomba. Imagine hapa tunaomba. Kila mahali tunaomba. Kila mahali tunaomba. Nini kinatokea? Leo hii tunakaa tunashindana na eti na mitume. Nikajiuliza, mimi nikiona mitume wanachukua watu wetu, shida sio mitume, shida ni sisi. Eti wanatumia uchawi. Tumekazana, wanatumia uchawi. Sasa na nyie katumieni basi usio uchawi. Mbona nyie wenye Mungu wa kweli hamna chochote? Wao wanatumia shetani na mnawasema watu wa shetani. Nyie wenye Mungu mna nini? Na wauliza, nyie wenye Mungu mna nini? Nyie si mna Mungu? Wale si waongo? Nyie si mna Mungu? Mna nini? Na wauliza, mna nini? Nyie si mna Mungu? Mitume ni waongo? Nyie wa kweli, nyie wale si hawana Mungu? Nyie si mna Mungu? Mungu wenu yeye ndio Mungu yule wa Paulo. Mbona Mungu wenu dhaifu? Kazi tukikaa hapa tunagombea tu vyeo. Kazi tukikaa ni majungu. Kazi tukikaa tu ni story tu za kawaida, hazina maana, lakini vitu vya msingi hatuwezi, tumesahau tulichoitiwa. Unakaa mahali unaona makesi yanayokuja, unajiuliza huyu ni mchungaji ameitwa na kesi kama hii. Kesi ya kijinga kabisa inakuja hapa. Mpaka unataka kufanya watu waache kazi, wanakuja kusuluhisha ujinga hapa. Nani ananisikia kitu nazungumza? Kuja kusuluhisha ujinga kabisa. Nasikika? Naeleweka? Kuna aliyekasirika? Na aliyekasirika? Hata ukikasirika sijali. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu tunatakiwa tuache. Kuna vitu tunatakiwa tufanye. Turudi kwenye nafasi yetu. Simama kwa miguu yako. Jinyooshe kabisa, jinyooshe, simama. Weka tu Biblia yako wala uami. Ichukue tu, weka Biblia hapo, simama. Bado una muda wa kuifunga na kufanya kila kitu. Nimeongea ukweli? Nimeongea ukweli? Nimeongea ukweli? Ukweli kabisa. Asante kama nimeongea ukweli kabisa. Sasa mwambie Mungu nisaidie. Kila mtu anajijua. Mwambie Mungu nipe roho ya maombi. Na huna haja ya kukaa hapo jirani yako alipo.
Kila mtu atafute sehemu yake, mahali ambapo utaomba kwa uhuru, ukimwambia Mungu kitu akusaidie. Umenielewa watu wa Mungu? Kaa mahali, kwa sababu kuna vitu ukiomba Mungu anakisikia, hahitaji kusikia mambo yako. Tafuta mahali pako, mwambie Mungu kitu. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu kama umeniita ili nikutumikie, nisaidie. Mwambie nitumie. Mwambie nisaidie.